Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Clementina Molel. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 16, ibada ya matatizo sugu, baba alinisimamisha katikati ya ibada akaniambia unaitwa nani? Nikamtajia jina langu. Akaniambia ninaona una tatizo la kukojoa kitandani. Nikamwambia ni kweli.
Wangapi wanamkumbuka dada jamani? Hebu ngoja, angalia kwenye TV yako hapo ulipo, ungekuwa unachapa makofi.
Wewe unaitwa nani?
Clementina Molel.
Clementina nani? Mole.
Yes.
Clementina Mole. Clementina.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Ninasoma sheria.
Unasoma sheria.
Ndio.
Kuna wakati unapokuwa ndani usiku unajikuta umejisaidia haja ndogo bila kujielewa.
Na miaka 25 na hiyo tatizo.
Unajikojolea kila wakati.
Kabisa, kabisa.
Alafu ninaona ni tatizo liko kwenye familia. Kuna mtu kama ni mama
Mama yangu, yani akitaka kwenda toilet usiku, hafiki chooni, lazima ajikojolea hapo mlangoni.
Lazima ajikojolee. Kwa hiyo tatizo limekuambukiza wewe.
Ndio. Kabisa.
Miaka 20 na ni mwanachuo, lakini unakojoa kitandani.
Miaka 25. Ndio. Kabisa, na nina mtoto.
Fikiria sasa, unatakiwa ukawe uwe mke wa mtu. Una watoto wangapi?
Yes.
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja, na hiyo hali haijaisha. Kuna mtu amekufanyia ile tukio na ni la kukuaibisha.
Haijaisha.
Naenda kukusaidia sasa, na leo nina kuwa.
Yes. Amina.
Ehe.
Baada ya kuwekewa mafuta hiyo siku, hilo tatizo liliisha kwangu na kwa mama yangu
Ndio.
Likapotea moja kwa moja.
kabisa.
Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi. Hapana, vigelegele bado ni vichache, ongeza tena amina kubwa.
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo hiyo, na ilikuwa sio rahisi
ambalo tatizo lilikusumbua kwa miaka 20 na
sana. Nimesoma shule za boarding international, nilikuwa nalala chini. Matron anakuambia weka godoro chini, unaharibu vitanda. Baba akija shule alikuwa muda mwingine analia, anatumia gharama, ananiletea dawa, lakini sikuwahi kupona mpaka alipofariki.
Kwa miaka 20 na
Nimekuja kuponea hapa mwaka jana mwezi wa 12, siku moja kikaisha.
Siku moja tu kila kitu kikaisha. Sielewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti kule nje, kwa nini bado umezubaa? Hebu chapa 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 makofi yenye ujazo, sema amina kubwa.
Ehe.
Shuhuda yangu ya pili, mwaka jana huo huo mamangu alipata na hali ya kuingia siku zake za wanawake, wakati yeye alishamaliza. Nilijisikia vibaya, nikasema Mungu, babangu alikufa kwa kansa na
Baba alikufa kwa kansa. Kansa ya nini?
kansa ya ini. Nikasema na mamangu tena sitaki kuzika. Tukaja hapa nikampeleka kwa makuhani akaombewa, lile tatizo limeisha, ikakata.
Ikakata moja kwa moja. Tukuze tena Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Shuhuda yangu ya tatu, dada yangu aliniambia anataka apate kazi Dar es Salaam, alikuwa mkoani.
Sawa.
Nikaja hapa nikaomba, mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 15 akapata kazi.
Kapata kazi.
Ndiyo, na amepata na safari ya kwenda Zanzibar. Na ushukuru.
Miujiza dabodabo ukiwa ngomeni ni halali yako. Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena amina kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Harriet Hussein na shuhuda moja. Nilikuwa na tatizo la kuumwa na masikio tangu nikiwa mdogo.